Bongo mwenzetu, lakini shida kwenye Kiswahili uje.
Niko hapa.
Bernard, mambo vipi?
Msomi niko hapa.
Mambo kama mgambo.
Ngoja nikae hapa, ngoja nikae hapa. Bwana Bernard, mambo vipi?
Mambo kama mgambo kasoro kulungu.
Bwana, sasa hivi wewe umeshakuwa Mtanzania kabisa unajua.
Ndio, mimi nimezaliwa Mtwara, hujui?
Ah, umezaliwa Mtwara? Bwana Ndanda Kuchele huko. Bwana Bernard sasa hivi anakipiga Kiswahili. Bwana Bernard, tunakwenda kutizama dabi ya Simba na Yanga na wewe umecheza timu zote mbili. Kitu gani ambacho unataka kuzungumza kwenye hizi dabi? Ni vitu gani huwa vinatokea kabla ya mchezo na leo unajua hicho kitu lazima kimefanyika kwenye timu ya Yanga au ya Simba na zote umecheza?
Jamani, unaongea haraka sana.
Yaani kitu gani ambacho kinafanyikaga kwenye derbies kati ya Simba au Yanga unajua leo kimefanyika?
Nimekuelewa vizuri lakini siwezi kuongea vizuri kwa Kiswahili. Come on.
Talk English.
So you ask the question in English then nitakwambia.
Ila unajua kwamba kuna vitu vinafanyika kwenye hizi dabi ambavyo viko nje ya mchezo.
Ndio, ni kweli, ni kweli. Dabi ya Tanzania ni kubwa sana. Mimi nimecheza kwenye dabi ligi ya Yanga, kuna pale kuna Kaizer Chiefs, lakini this one ni kubwa sana Afrika, against the biggest club.
Na kikosi ambacho Yao Kwasi Attohoula amerejea kwenye Sawa bwana, huyu ni Bernard Morrison, yeye amecheza Yanga, amecheza Simba, anakuambia katika nchi ambazo amecheza, anakuambia Simba na Yanga ndo dabi kubwa katika nchi alizotembea. Bwana, sasa hivi bwana, sauti inakwenda kwenye soka kule na macho yetu tunakwenda kutizama soka.
Tuangalie mpira mdogo wangu. Zima mic, zima mic.
Bongo Trendy TV.